Mwaka huu mlengo wetu ni kuendeleza ufalme wa Mungu kunakidhi mahitaji yangu yote. Kuendeleza ufalme wa Mungu kunakidhi mahitaji yangu yote. Mungu amepangilia mwaka huu kukidhi mahitaji yako yote kwa njia ya kuendeleza ufalme wake. Mungu amepangilia kukidhi mahitaji yako yote mwaka huu kwa njia ya kuendeleza ufalme wake. Kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa ni mstahiki wa baraka za Mungu. Kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa ni mstahiki wa kuendeleza ufalme wa Mungu. Unapouendeleza ufalme wa Mungu, unaandaa jukwaa la Mungu kukubariki. Unapoendeleza ufalme wa Mungu, unaandaa jukwaa la Mungu kukuinua. Unapoendeleza ufalme wa Mungu, unaandaa jukwaa ya Mungu kukutembelea. Kwa hiyo tarajia mwaka huu kutembelewa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwaka huu tarajia kutembelewa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia kwenye ibada hii naona Mungu akikutembelea katika biashara, Mungu akikutembelea katika kazi, Mungu akikutembelea kiuchumi, Mungu akikutembelea katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nataka kuzungumzia namna gani ya kuinua watu wakuu kiuchumi. Namna gani ya kuinua wafanyabiashara wakubwa, namna gani ya kuinua wafanyakazi wakubwa. Mungu amepangilia kukuinua wewe na mimi kwenye maeneo yote. Anasema utakuwa ni kichwa wala hutakuwa mkia, utakuwa juu daima wala hutakuwa chini. Mpango na makusudi ya Mungu ni kukuinua wewe kiuchumi, ni kukuinua wewe kibiashara, ni kukuinua wewe kitaaluma. Anasema kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Abraham, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika nyumba ya mama yako, kwa sababu ninataka nikuinue sana, ninataka nikubariki sana, nataka jina lako niweze kuliinua sana. Na Biblia inasema na Abraham akainuliwa sana kibiashara, akawa tajiri na akawa na mali nyingi. Mwanzo 13 na mstari wa 2. Ayubu 1 na mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema kulikuwa na mtu ambaye jina lake lilikuwa ni Ayubu. Huyu Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Huyu Ayubu alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Huyu Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alichukia uovu. Biblia inasema na alikuwa na familia kubwa. Biblia inasema na Mungu akambariki Ayubu kwa mali nyingi. Kwa hiyo Ayubu alibarikiwa na Mungu kwa kiasi kikuu sana kibiashara. Kuna watu asubuhi ya leo ambao Mungu anataka kuwanyanyua sana kimaisha katika jina la Yesu Kristo. Nasema asubuhi ya leo, kama vile Mungu alivyomnyanyua Abraham, kama vile Mungu alivyomnyanyua Ayubu, na wewe vile vile atakunyanyua kwenye kizazi chako hiki katika jina la Yesu Kristo. Naona biashara yako ikinyanyuliwa, naona kazi yako ukiinuliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini kuna jinsi ambavyo Mungu huinua. Sema kuna jinsi. Moja ya jukwaa ambalo Mungu hutumia kunyanyua watu wake kiuchumi ni jukwaa la utumishi. Sema jukwaa la utumishi. Tunaona Ayubu akiinuliwa. Ayubu 1 mpaka 3. Ayubu akiwa ni mtu mkuu, Ayubu akiwa na mali nyingi.
Siri ya Ayubu kuinuliwa na kuwa na mali nyingi ilikuwa ni kitu gani? Ingawa alikuwa ni mcha Mungu, lakini kuna vitu ambavyo alifanya zaidi ya kumcha Mungu. Ingawa alikuwa ana hofu ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo alivifanya zaidi ya hofu ya Mungu. Kuna watu wanajiuliza, Mungu, nimekuwa na kuhofu, ninakuwa nikitembea katika utakatifu, lakini mbona maisha yangu hayabadiliki? Mbona hali yangu haibadiliki? Asubuhi ya leo Mungu anakwenda kukupa jibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatupa siri ya mafanikio ya Ayubu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Mungu anasema, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Siri ya mafanikio ya Ayubu ni utumishi. Siri ya ukuu wa Ayubu ni utumishi. Anasema umembarikia na mambo yote. Huyu ni shetani anatoa ushuhuda. Anasema na mali yake umeilinda. Kuna mtu ataondoka na ushuhuda wa kuwa na mali nyingi, wa kuwa na mafanikio makubwa kupitia utumishi kwenye hii ibada katika jina la Yesu Kristo. Moja ya ufunguo ya watu wakuu katika ufalme wa Mungu kiuchumi ni utumishi. Sema utumishi. Kila anayemtumikia Mungu huinuliwa na Mungu. Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Mungu wenu naye atawabariki. Baraka za Mungu hutajirisha na wala hazina majuto. Unapomtumikia Mungu, Mungu anaachilia upako wa kukutajirisha kupitia biashara, kupitia taaluma, kupitia kazi ulionayo. Ninaona kila aina ya mateso na mahangaiko na kuchanganyikiwa kiuchumi kukiharibiwa na nguvu za Mungu kupitia utumishi wako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anataka kukubariki kiuchumi? Mathayo sura ya 6 na mstari wa 32 na 33. Anasema Mungu anajua mahitaji yenu. Anajua mnahitaji chakula. Anajua mnahitaji maji. Anajua mnahitaji nguo. Sasa unapozungumzia chakula, unapozungumzia maji, unapozungumzia nguo, unazungumzia kitu gani? Unazungumzia fedha. Mathayo 6:32. Unazungumzia fedha. Kwa hiyo mahitaji yetu makubwa ni mahitaji ya kiuchumi. Hitaji lako kubwa ni fedha. Hitaji lako kubwa ni pesa. Zaidi ya 90% ya mahitaji yako yote ni fedha. Unapozungumzia nyumba, unazungumzia fedha. Unapozungumzia chakula, unazungumzia fedha. Unapozungumzia nataka kufanya biashara, unazungumzia fedha. Unapozungumzia nataka kwenda kusoma, unazungumzia fedha. Unapozungumzia nataka kusafiri, unazungumzia fedha. Unapozungumzia nataka kwenda hospitali, unazungumzia fedha. Unapozungumzia nataka kuwa na afya bora, unazungumzia fedha. Kwa hiyo mahitaji yako asilimia kubwa ni mahitaji ya fedha. Sasa kinachoshindana na Mungu maishani mwako sio shetani. Kinachochukua nafasi ya Mungu maishani mwako ni fedha. Mathayo 6:24. Anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Hauwezi kumtumikia Mungu na ukatumikia mali. Kwa hiyo ama unatumikia mali ama unatumikia fedha.
Tunayo mahitaji makuu, hitaji la mawili. Hitaji la kwanza ni hitaji la kiroho. Hitaji la pili ni hitaji la kiuchumi. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mahitaji yenu yote mtatimiziwa. Unapomtafuta Mungu, Mungu hukidhi mahitaji yako ya kiroho na mahitaji yako ya kiuchumi. Unapotafuta fedha kwanza, fedha hazina uwezo wa kukidhi mahitaji ya kiroho. Fedha haziwezi kukidhi mahitaji ya kiroho. Lakini Mungu ana uwezo wa kukidhi mahitaji yako ya kiroho na mahitaji yako ya kiuchumi. Kwa siri kubwa ya maisha kwanza ni kumpata Mungu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mahitaji yenu yote mtatimiziwa. Ni kumtumikia Mungu ndiko ambako kuna kidhi mahitaji yako yote. Utumishi mkuu ni ule ambao unaambatana na kuwaleta watu kwa Yesu. Unalipa gharama yote ile kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa. Unalipa gharama yote ile kuhakikisha kwamba watu wanamcha Mungu, watu wanamgeukia Mungu, watu wanakuja kanisani, watu wanabaki kanisani, watu wa kanisani wanafunguliwa. Huo ndio utumishi. Utumishi wowote ule ambao haugusi maisha ya watu hauna faida. Unapotumika kama mwalimu unagusa maisha ya watu. Unapotumika kama daktari unagusa maisha ya watu. Unapotumika kama mwanasiasa unagusa maisha ya watu. Unapotumika kama dereva unagusa maisha ya watu. Unapotumika kama mantilie unagusa maisha ya watu. Kwa hiyo hakuna utumishi ambao hauhusiani na kugusa maisha ya watu. Tunaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, manake mimi ni mgusa maisha ya nani? Ya watu. Watu wangapi unaowagusa katika maisha inaamua ubora wa utumishi wako katika ufalme wa Mungu. Kwa njia rahisi kabisa ya wewe kuweza kuguswa na Mungu ni kuhakikisha kwamba utumishi wako unaambatana na kugusa maisha ya nani? Ya watu. Ni jinsi gani unaweza ukamtumikia Mungu ili aweze kukutana na mahitaji yako? Leo hii nataka nikuonyeshe ufunguo mmoja ambao unaweza ukasababisha Mungu akakubadilisha kiuchumi. Namna gani unaweza ukamtumikia Mungu mahali popote ulipo, wakati wowote ulipo, ili Mungu aweze kugeuza umateka wako kiuchumi. Akamwambia Abraham, Mwanzo 12:1-3, toka katika nyumba ya baba yako, ninataka kukubariki kiuchumi na kukufanya wewe uwe ni baraka kwa mataifa kupitia baraka za kiuchumi ambazo nimeziachilia kwako. Namna gani unaweza ukamtumikia Mungu ili aweze kukubariki kiuchumi, ili aweze kubariki biashara yako, ili aweze kubariki taaluma yako, ili aweze kubariki kazi yako? Sema ni uwekezaji katika ufalme kupitia biashara yangu, kazi yangu na taaluma yangu. Kazi yoyote ile ambayo unaiwekeza kwenye ufalme ubarikiwa na Mungu. Biashara yoyote ile ulionayo ambayo utaiwekeza hiyo biashara kwenye ufalme, Itabarikiwa na Mungu. Mtu wa kwanza ambaye tunamuona amebarikiwa na Mungu kupitia taaluma au kazi au biashara aliyokuwa nayo ni Petro. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Siku moja Yesu alikuwa akitafuta mtu amtengezee jukwaa kwa ajili ya kuhubiri. Alikuwa anatafuta mtu amtengezee jukwaa kwa ajili ya kuhubiri. Kulikuwa na wavuvi wengi siku hiyo. Mvuvi mmoja akaamua atoe boti yake liwe ni jukwaa ambalo Yesu Kristo atalitumia kuhubiri Injili. Baada ya Yesu Kristo kutumia ile boti, ile mashua ya Petro, akamuuliza Petro, shida yako kubwa ni nini? Akamwambia, Bwana, shida yangu kubwa mimi ni uvuvi. Nimehangaika usiku kucha sijakamata chochote. Ah, hiyo ndio shida yako. Kwa kuwa umeitoa boti yako, umeiwekeza kwenye ufalme ili mimi niweze kuitumia kwa ajili ya kuwahubiri watu habari njema za ufalme, ili mimi niweze kuitumia kwa ajili ya kuupanua ufalme. Ninakupa siri ya namna gani unaweza ukakamata samaki. Yesu akampa siri nini afanye ili aweze kutoka kwenye umasikini. Ninakupa siri ya nini unatakiwa ufanye ili uweze kutoka kwenye matatizo ya kiuchumi, ili biashara yako iweze kufunguliwa, ili kazi yako iweze kufunguliwa, ili taaluma yako iweze kubarikiwa. Akamwambia, Bwana, nimeteseka usiku kucha, lakini kwa siri hii ambayo umenipa, siri za mafanikio katika biashara na taaluma, Mungu huwapa watu ambao wamewekeza mali zao, biashara zao, kazi zao, kuhakikisha ya kwamba ufalme wake unakwenda wapi? Mbele. Petro akavua samaki wengi ambao hakuweza hata yeye mwenyewe kuwabeba, ilibidi alete wenzi wake wamsaidie kubeba. Na muona Mungu kupitia uwekezaji wako mwaka huu katika ufalme wake akibariki biashara yako, akibariki kazi yako, akibariki taaluma yako katika jina la Yesu Kristo. Kila biashara ambayo imekwama, kila taaluma ambayo imekwama, kila uwekezaji ambao umekwama, asubuhi ya leo Mungu wa Valley of Life anakwenda kuibariki hiyo taaluma, anakwenda kuibariki hiyo kazi, anakwenda kubariki hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mateso katika biashara, mateso na kudumaa katika kazi kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa pili ambaye alibarikiwa sana kiuchumi alikuwa ni Mfalme Suleiman. Waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 3 na mstari wa 3. Na Solomon akatoa dhabihu maelfu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, kwa ajili ya ujenzi ya hekalu la kuabudia, mahali ambapo wokovu unahubiriwa, mahali ambapo wana wa Mungu wanakuja kuabudu, mahali ambapo ufalme wa Mungu unatanuliwa, mahali ambapo watu wanabarikiwa, mahali ambapo watu wanafunguliwa. Moyo wa Suleiman ulikuwa katika kumjengea Mungu mahali ambapo maisha ya watu yataguswa. Usiku huo huo Mungu akamtembelea Suleiman. Unataka nini Suleiman? Akasema nataka hekima. Hekima ya nini? Akamwambia siku leo nakupa hekima ambayo itakufanya uwe tajiri. Hata kama Solomoni hutaki utajiri, mimi nakutajirisha. Alibarikiwa katika ofisi yake kupitia uwekezaji katika ufalme. Ninaona Mungu akikupa hekima ambayo itakusababisha kibiashara, kitaaluma na kikazi uweze kufunguliwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Watu wakubwa kama Suleiman, Mungu anakwenda kuwanyanyua mahali hapa katika jina la Yesu. Watu watakaogusa taifa hili kiuchumi, watu ambao watakuwa na mali na fedha, ambao watajulikana katika taifa hili, watajulikana katika nje ya mipaka ya taifa hili. Mungu anakwenda kuwainua kupitia ibada hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa tatu ambaye alibarikiwa kiuchumi alikuwa ni yule kijana mwenye samaki wawili na mikate mitano. Siku moja Yesu alikuwa akihubiri watu zaidi ya 5,000, na watu wao walikuwa na uhitaji wa chakula. Kijana mmoja akaamua kuwekeza alicho nacho, kuwekeza chakula cha mchana alichowekewa na mama yake. Yesu Kristo akakinyanyua kile chakula akakibariki. Mwishowe yule kijana akarudi na makapu 10 na ngapi? Na mawili. Aliwekeza kuwahifadhi watu ambao walikuwa wamekaa siku tatu chini ya mafundisho ya Yesu Kristo. Lilikuwa ni kanisa. Lilikuwa ni kanisa. Huwezi ukajitoa kwa habari ya kanisa. Huwezi ukajitoa kwa habari ya kazi ya Mungu kupitia biashara ulionayo, kupitia fedha ulizonazo, na Mungu asikuongeze. Wengi wanatafuta formula ya kuongeza biashara, formula ya kuongezeka kiuchumi, formula ya kuongezeka. Wengi wamedhani kwamba wakiongeza degree, wakiongeza elimu wanatoka. Wanagundua kwamba kwa kadri wanavyozidi kuongeza elimu ndivyo matatizo yanavyozidi kuwa mlima. Wengi walijua kwamba wakati wanavyozidi kuwa na biashara nyingi ndivyo ambavyo watabarikiwa zaidi. Kugundua kwamba kwa kadri wanavyozidi kuwa na biashara nyingi ndivyo kodi na uhitaji unavyozidi kuongezeka. Ninakupa ufunguo asubuhi ya leo wa kuweza kuongeza, wa kuweza kusonga mbele, wa kuweza kuinuliwa kiuchumi. Ufunguo ni mtumikie Mungu kwa mali na fedha ulizo nazo. Chochote kile ambacho unampa Mungu, Mungu ukuzidisha kwako. Chochote kile ambacho unampa Mungu, anasema nami nitawazidisha. Upako wa mazidisho unapatikana katika kuwekeza katika ufalme. Upako wa mazidisho, mazidisho biashara, mazidisho kazi, mazidisho taaluma unapatikana kwenye kuwekeza katika ufalme. Mwaka huu nataka Mungu akuongoze kiuchumi. Hicho ulichonacho kidogo kiwekeze. Nasema hicho kidogo ulichonacho kiwekeze katika ufalme. Ninamwona Mungu akiachilia neema ya uwekezaji maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Naona biashara yako ikitumika kuwaleta watu kanisani. Ninaona taaluma yako ikitumika kuendeleza kazi ya Mungu mbele.